Naomba utie comment yako kidogo tukusikie na wewe una comment gani. Tumeshauriwa tufanye kazi na baadhi ya vijana ambao umeona mitandaoni. Fanyeni kazi. Watu wengi wamewataki sana. Wakiamini wamewakejeli, wamewatukana na nini. Lakini kauli ya tufanye kazi unahisi inakosa lolote?
Kauli ya kufanya kazi haina kosa, ila kosa alowasilisha hiyo kauli na neno alotumia. Huwezi kuwashauri watu kufanya kazi afu unawatukana au unatumia neno la tusi kama unaweka unakifanya kama kitenzi huru. Huwezi kuwatukana watu kwa sababu followers wake wanaompa jeuri wengi. Anavimba na mastream milioni 1 na mastream laki ngapi, ni wale watu wa chini ambao wana watu wa mburahati ambao ana bando lake la 500 anaingia na subscribe. Hakutumia lugha nzuri. Na hii namuonya mtu, namuonya Ommy Dimpoz.
Yeye tu au wote?
Ommy Dimpoz, wewe ndio hupaswi kuongea. Ommy hupaswi kuongea. Hupaswi kuongea, ulipitia changamoto, Watanzania walikuwa na wewe. Tulikuombea kwenye sala, tulikuombea kwenye maombi yetu, tulikuombea kwenye mizimu, tukasema nenda. Sasa kwa nini mnatumia lugha kali ya matusi? Ungesema jamani, fanyeni kazi, hakuna vitu vinakuja kiurahisi, tungekuelewa. Lakini mpaka mnasema wanataja kiungo kizito, na wakina mama mmekaa kimya. Nilipaswa wakina mama mtoke mpaze sauti, lakini wakina mama wanatoka kupaza sauti kwenye vitu vya kijinga. Yaani hapa hivi ndio wakina mama nitaka umoja, WHO wale wangesimama. Sisi kama wakina mama, kwa nini uhamasisha?